Bwana, Wasafi Media bado inaendelea kukupa update, na sasa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchakato bado unaendelea, vikao vinaendelea vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa jana kulikuwa na maswali na majibu pale ambapo Mheshimiwa Asia Halamga aliweza kuuliza swali lake kwa naibu waziri wa habari. Katika swali lake aliuliza kuhusiana na namna gani ambavyo serikali inavyoweza kuwatazama malimbwende wale ambao wanashiriki kwenye video mbalimbali za muziki, uwe wa Bongo Flava ama muziki wowote ule, lakini pia kwa wale video king, kwa wale vijana machachari ambao wanaonekana kwenye video kwa ajili ya kuzipendezesha. Sasa ikaleta gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hilo. Leo tumepata time ya kuzungumza na Mheshimiwa Asia Halamga, pengine ilikuwaje kwaje mpaka akaamua kuwatetea walimbwende pamoja na wakaka ambao wanaonekana kwenye video mbalimbali za wanamuziki.
Siku ya jana niliuliza swali linalohusiana na mavideo vixen, kwa maana wale vijana ambao wanajitokeza kwenye video za wanamuziki, lakini pia watoto wa kike mabinti wanaojitokeza pia kwenye zile video. Ili mziki uwe bora, ili mziki uende ukauze, ili mziki uonekane mzuri, unawahitaji wale wanaoweza kusababisha mziki huo uwe mzuri. Na mziki huo ili uwe mzuri, watu hao kwa majina maarufu wanaitwa mavideo vixen, vixen ambao inachukua mavideo king pamoja na queen, ambapo ni watoto wa kiume pamoja na watoto wa kike. Kundi hili ni kubwa sana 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 sana. Inawezekana ni kubwa kuliko wanamuziki, kwa sababu kwenye video moja inaweza ikachukua lile kundi zaidi ya watu 20, zaidi ya watu 30, zaidi ya watu 10, 5. Kwa ni kundi kubwa. Sasa hoja yangu ilikuwa kwa serikali, kundi hili halina mkataba chini ya COSOTA, bali wanamziki wao wenyewe wana mkataba ambao ndani ya ule mkataba ndio unakuta mavideo vixen. Sasa wao hawana uwezo wa kujisimamia wao kama wao, kwamba kesho ni kama vile mwanamuziki akitoa mziki wake atopeleka COSOTA utamsimamia, lakini mwisho wa siku utakapopigwa YouTube atakuwa na haki ya kutafuta maslahi yake. Lakini huyu binti ama huyu kijana, hili kundi kubwa linapotumika hapa sasa hivi akilipwa shilingi 5,000 ndio biashara imeisha. Lakini ule mziki ukitoka unaenda kuwa mkubwa na unaingiza kipato zaidi. Kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, kazi hii ni kazi kubwa yenye kipato cha ajira. Nachoweza kusema kwamba sio kina Gigy Money, sio kina Lulu Diva kwamba walitamani sana kwenda kuimba mziki, la hasha, hapana. Lakini ni kati ya vijana ambao wanatokana na kundi hili kubwa. Kwa hiyo huku wanapitia shida kubwa. Sasa mtu anaona kuliko niendelee kukaa huku, bora ninavyoonekana siku mbili hizi nitoke, ugumu ninaopata huku, bora niende nikajitafutia hata mziki wangu nitunge, niimbe. Na ndio maana sasa wanaenda wanaimba siku mbili siku tatu, mziki unakwenda pia unakuwa mgumu. Lakini kama tungeweza kuwasimamia kama sheria ambavyo inamlinda wasanii waigizaji, wasanii wa mziki kupitia hiyo hiyo COSOTA, sheria namba 7 ya mwaka 1999, sasa iweze kuchukua kundi hili pia watambulike kisheria na serikali popote wanapokwenda waweze kufanya kazi zao, tena zitaweza kutanuka zaidi, kwa sababu wao ni mamodo wengi wao ni warembo, wengine ni wakaka ni mabrazameni, ni wazuri kiukweli, wanajitahidi, wanajiweka katika muonekano mzuri. Sasa wanaweza wakatumia pia fursa hiyo, sheria ikiwatambua, wakaenda kuomba kazi zingine nje ya sanaa ya mziki, lakini wakafanya sanaa zingine, sanaa za ubunifu wa mavazi, sanaa za kutangaza taifa letu kupitia nguo za makabila yetu na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa kimsingi tunachoomba kwamba bado serikali iweze kutambua kwenye sheria namba 7 ya mwaka 1999 ambayo inawatambua hao wengine. Wale wengine wote wana mikataba rasmi inayowalinda, inayosimamiwa na hiyo COSOTA, lakini kundi hili liko ndani ya hiyo mikataba ya wanamuziki. Maproducer wao, maproducer wanajisimamia, wanamuziki wanajisimamia. Kwa kimsingi kundi hili bado tunaiomba serikali na yenyewe iweze kuwatambua rasmi ili sheria iweze kuwalinda, waweze kupata kipato kikubwa, waweze kuendelea na maisha kama ambavyo wanakusudia. Sio wote wanatamani kwenda kuwa wanamuziki, ila wanaenda kuwa wanamuziki kwa sababu huku walipo ni pagumu. Watoto wa kike wanatongozwa mno, yani utu kidogo unapungua.